Tulikuwa tukitoa nyinyi mwakataa.
Mm.
Hii ushahidi utatutolea leo kama ipo andiko laenda direct, Yesu asema mimi sio mwana wa Mungu, ipo katika Biblia.
Mm. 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 Sasa hii ni hoja nzuri sana. Wacha tumuulize Yesu mwenyewe.
Ehe.
Unajua mara nyingi hii hoja tulikuwa tukitetea katika mambo tu, tunakimbia sijui wapi, unapiga sijui Yohana wapi, tutazunguka tu mbuyu.
Naam. Mwazunguka.
Lakini sasa wacha tumuulize Yesu mwenyewe. Unajua mimi wanafurahia tumuulize mhusika mwenyewe atupatie ushahidi kamili.
Naam. Ehe.
Ukisoma Mathayo 26 kuanzia 60 pale 63 60 na kwenda mbele, Yesu alipelekwa mpaka mbele ya, ama isome kabisa, italeta utamu vizuri.
Ehe. Ama nikusomee, italeta ladha kidogo.
Sasa tunamuuliza mhusika, yeye atupe jibu.
Mlengwa yani.
Yule mlengwa sasa atuambie kweli, mimi bana, mbona watu wanaulizana ulizana, oh mimi ni mwana wa Mungu. Sasa atupe jawabu kamili. Je, inasemaje?
26:62 yasema hivi: kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia,
Kuhani mkuu akasimama akamwambia Yesu, akamwambia kitu gani?
hujibu neno, alama la swali, question mark.
Hujibu neno. Swali, hujibu neno.
Hawa wanakushuhudia nini?
Hawa nakushuhudia nini wewe? Wewe Yesu, hawa nakushuhudia nini wewe?
Question mark. Lakini Yesu koma akanyamaza, full stop.
Mm. Naam. Mhm. Naam.
Kuhani mkuu akamwambia, koma, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Sasa kuhani mkuu bado anamdadisi Yesu. Maana pia kuhani mkuu naye alikuwa na mashaka. Mimi nasikia watu wanasema wewe ni mwana Mungu, sijui ni vipi. Sasa kuhani mkuu na yeye pia si kwamba alikuwa ameamini ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hizo statement za kuhani mkuu ukizichambua zinakupatia picture tofauti ya kwamba pia yeye alikuwa na mashaka. Sasa anataka kauli ya mlengwa mwenyewe azungumze, ndo anamdadisi sasa na kuapia wewe Yesu uniambie sasa kweli wewe ni mwana wa Mungu.
Naam. Naam.
Sasa tumsikilize mlengwa alitoa jibu gani?
Naam.
Malizia sasa.
Lakini Yesu akanyamaza.
Naam.
Kuhani mkuu akamwambia, na kuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Mm. Naam.
Yesu akamwambia, wewe umesema.
Ni wewe ndio umesema.
Naam.
Unaona? Moja kwa moja amekataa. Moja kwa moja amekataa. Sasa kuhani mkuu mwenyewe yeye alikuwa na mashaka, hajui. Yeye naye amefanya kusikia. Unaona, anamuuliza ule muhusika moja kwa moja hakujibu ya kwamba mimi ndiye mwana wa Mungu. Naambia wewe ndio umesema, sio mimi Yesu ndiyesema. Sasa hili andiko linatosha.
Endelea.
Endelea chini.
Lakini nawaambia, tangu sasa mtamuona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbingu.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Basi mwenyewe anajitangaza ni mwana wa hapo hapo kotini
Sasa si unaona mwana wa Adamu kabisa, mwana wa Adamu.
Hii lakini yarudi kwa nani?
ujue.
Si unaona Yesu moja kwa moja yeye anapiga muhuri sasa, anaweka wazi.
Lakini mtamuona mwana wa Adam na sio nje ya koti akizungumza, hapo hapo kotini.
Lakini mtamuona mwana wa Adamu. Yuko ndani ya kotini hapo.
Kumbe Yesu anakaa na sie.
Sasa
Anajibu madai nakana kabisa pale.
Yeye ni
Mwana wa Adamu.
ingekuwa alitoka nje akaenda kaiongelea nje hapo, lakini hapo hapo kotini hata hajatoka.
Unaona? Kabisa pale pale kotini. Sasa wewe unafikiri si Pilato, si yule kuhani?
Tangu sasa mnamuona mwana wa Adam. Mbona hakukubali yeye?
Kuhani alipata jibu lake.
hii andiko mlipokuwa mnatetea tetea, mkiweka viraka na nini, mkipita pita huko, mlikuwa mnajua hii iko.
Kuhani alipata jawabu. Naam. Naam. Hiyo tulikuwa tukiweka viraka, ilikuwa tukipigwa na hiyo tulikuwa tunajua kuweka viraka tu, lakini hilo zito bana. Hiyo zito hiyo. Hiyo zito bana. Hiyo ukipigwa na hiyo unatafuta aya ya kuweka mazingira sawa, maana sasa hiyo ni zito. Lakini hii inaacha kama assignment kwa kina Ndachi.
Kumbe inabaki tu ni madai ya uongo.
Ni madai ya uongo.
Madai tu. Kwanza Sheikh Yahya, labda nitoe maoni yangu hapo kwamba huwezi kusema Mungu ana mtoto ama Yesu ni mwana wa Mungu.
No. Mm. Mm. Mwana wa Mungu.
Tayari umechukua ule ubinadamu umempachika nao Mungu.
Mm.
Wanaokuwa na watoto ni wanadamu, majini,
Ni kweli.
Kabisa kabisa.
samaki, wanyama.
Wale ndio wanazaa.
Umeona bana, hao ndio wako na watoto. Sasa ikiwa malaika mwenyewe mtoto hana, haya Mungu huyo mtoto atamtoa wapi?
Mm. Kabisa. Na vyote Mungu kaviumba. No.
Malaika hana mtoto, huyo Mungu mtoto atamtoa wapi? Kwanza ana haja gani Mungu kuwa na mtoto wakati yeye ni kun fayakuntu?
Alafu kabisa la mwisho Sheikh Yahya ni kwamba hata baadhi ya Wakristo wenyewe si wote wamekubaliana ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Mpaka leo hii kuna baadhi ya Wakristo ukiwauliza, hivi nyinyi mnaamini Yesu ni mwana wa Mungu, watakushangaa. Maana wanajua haliwezekani hilo jambo, haliwezekani.
Lakini katika jambo adhimu kabisa la muudhi Mungu, Vitu vinamuudhi Allah, Mungu wa kweli aliyeumba mbingu na ardhi.
Unaona? Mm.
Binadamu ndio mtu mdogo sana katika viumbe vidogo kabisa. Binadamu ni miongoni mwa viumbe wadogo. Kwa hiyo anamkera Mungu, anamkorofisha Mwenyezi Mungu aliyemuumba. Kusema Mungu ana mtoto ni matusi. Zote zimekemea.
Naam.
Waqalu takhadha arrahmanu walada laqad ji'tum shay'an idda takadu as-samaa yanshaqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda an da'u lirrahmani walada wama yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada.
Naam.
Wamekufuru wale wanaosema Mwenyezi Mungu amejifanyia mtoto. Hii inakuwa yani na inamchukiza Mwenyezi Mungu, hata mbingu na ardhi hairidhiki. Uliza swali tukikutana, kwa sababu kulikuwa na kiti moja mlikuwa mnaiogopa. Unajua debate unaweza rukaruka, lakini kukurukakara
Lakini walikuwa wanaitoroka sana hawa kwanza sana, waitakaje kukutana.
Hiyo bwana, unajua Mazinga alikuwa anatusumbua bwana. Mazinga alikuwa anatusumbua sana bwana.
kwenye kukurukakara.
Huyu alikuwa anatusumbua bwana.
Jibu swali, chukua maiki.
Huyu alikuwa akikanyaga maeneo mengine mabaya mabaya, akirusha makombora. Sasa ili kwenda kuweka mazingira sawa, lazima utumie shortcut nyingine hapo. Si kwamba ati ndio wewe mwenyewe katika nafsi yako unajua hapa sijajibu kitu, lakini wanaosikiliza kidogo unataka kuwashawishi tu, lakini unajua hilo ni kombora limerushwa.
Kweli.
Aya kama hiyo, aya kama hii ilikuwa ikirushwa, mimi nilikuwa naanza kufikiria mara mbili mbili yani. Nilikuwa pale napanga aya zangu za uongo, najua pale nikienda pale nikipiga haleluya watakuwa wamechangamka wote kule.
Allahu musta'an.
Naweka aya mbili ili zibe wote mbali. Ukizibaziba vile warudi kukaa, ushamaliza lawama bana.
Muda umeisha.
Wajua wote mbali.
Muda umeisha.
Ndio umeisha huo. Siku ishaingia bana.
Ananifurahisha.
Huo ndio ukweli wa mambo. Na mpaka sasa hivi ndio system inayoendelea.
Ndio system kweli.
Naam.
Wanatetea vitu ambavyo havina ushahidi.
Naam. Kanda yake akisema mtume si Muhammad sio mtume, alafu angalia nyuso hiyo iliyokuwa inasema Muhammad sio mtume, Allah sio Mungu, na uangalie nyuso.
Allahu Akbar.
Amekwenda kumsujudia Allah wa haki. Ina maana miaka yote iliyokuwa katika ulokole hajamwabudu Allah, hajamwabudu Mungu.
Kabisa. Kabisa.
Bwana mwenyekiti, hapo hapo niseme kitu kimoja.
Naam. Naam.
Huu mimi nimekutana naye mara nyingi sana akiwa reverend, akiwa kasisi katika kanisa lao la SDA.
Naam. Allahu Akbar. Katika mijadala mikubwa mikubwa.
Mijadala mikubwa mikubwa Bungoma nilikumbana na yeye huyu akiwa huyu na Ndundi
Yeah.
Naam. Naam.
na Pastor Timothy Mwichumi
Michumi.
Uchumi.
Aha, aha.
walikuwa kikosi kikubwa sana Bungoma, nimepambana face to face na hiyo kanda niko nayo mpaka waleo hii, si eti nimeitupa.
Naam. Allahu Akbar. Naam.
Huu bwana nimekutana naye Mumias na kikosi chake tukipambana.
Naam. Naam.
Mombasa Tononoka tumekutana, Chuda tumekutana, Malindi tumepambana,
Naam. Makadara. Naam.
Maganyakulo hapa.
Maganyakulo hapa tumepambana na huyu, Ukunda hapa tumepambana na huyu,
Punda.
Naam.
mpaka nikimwambia Rabbi, hawa watu hawa, ya Rabbi, si unawaona wanahatarisha kabisa dini yako hawa watu hawa, ya Rabbi, hawa watu.
Naam.
Leo ni ajabu hata kusikia bwana amekuwa Muislamu. Leo niko naye hapa.
Allahu Akbar. Tunarudi upande wa pili ndugu zangu, kumhusu ndugu yetu Muhammad.
Naam.
Wallahi tukupenda kwa ajili ya Allah.
Nashukuru sana.
Kama vile tulikuwa tukikirahika tunakuona ukimtukana mtume, leo tunafurahi sana kukuona wewe umejiongoa kwanza.
Naam.
Umeiongoa nafsi yako.
Naam.
Kwanza kitu ya kwanza umeifaidi nafsi yako. Ya pili ni furaha kwetu, ya tatu ni nusra kwa dini ya Mungu.
Allahu Akbar.
Kuna hii kikundi AMR ambayo kwamba kwa juu ukiangalia na nembo yao utaona ni kama ni kikundi inatengeneza uhusiano mzuri kati ya Uislamu na Wakristo.
Ndio. Kristo.
Lakini nataka hebu funguka, kwa sababu dhamira yao na lengo yao sio nzuri.
Naam.
Lakini sisi tukisema tunaonekana si wale Waislamu tu. Wewe ulikuwa huko, nataka utupatie ajenda tatu ambayo kwamba mlikuwa mnatumia ambayo kwamba ni mbaya kuwatoa watu katika uongovu, katika haki na ukweli, na kuwaleta katika uongo na batili.
Naam. Naam.
AMR kwanza ulitueleza lengo yao katika kanda nyingi, lakini leo nataka kutupatie three secrets, kwa sababu wewe ulikuwa ni part and parcel na ulikuwa ni mkubwa katika hiyo chama ambayo kwamba mliunda.
Naam. Ndio. Naam.
Karibu.
Naam. Kwanza nashukuru Allah tabarak wa taala na nitatangulia pia kushukuru kwa swali hilo.
Naam, sauti. Naam.
Kuna utambulizi umeufanya pale awali ya kwamba tuko na aliyekuwa mchungaji wa kanisa la SDA.
Naam. Naam.
Na wacha nianze hapo kwanza, alafu ndo nije kwa hili swala la AMR.
Naam. Naam.
Wajua kuna tetesi nyingi ambazo zimezuka sasa hivi mitandaoni kutokana na kusilimu kwangu mimi na Ndundi Kumeleta joto sana katika mtandao, kumeleta fitina nyingi sana, kumekuwa na mpaka yani ile malumbano ni kama ambaye tumeenda na kanisa zima katika Uislamu, na propaganda zimeletwa nyingi sana hewani, na katika social media kuna fitina nyingi ambazo zimesambazwa kutokana na kusilimu kwetu sisi tu.
Naam. Naam. Na propaganda zimekuwa nyingi.
Na wallahi mpaka ninavyozungumza na nyinyi sasa hivi bado kuna moto ambao umewaka sana katika social media. Kuna mbinu wanatumia mbalimbali kutuchafulia majina, kutupatia kashfa ambazo hazina miguu wala mikono, yani tunabandikwa kashfa ambazo yani hazieleweki kwa ufupi. Lengo na madhumuni ni kuchafua ile hedhi yetu. Lakini Sheikh Yahya na Sheikh Suleiman Mazinge, mimi nitawaambia hivi, mti wenye matunda ndio unapurwa mawe.
Ni kweli.
Hiyo ni kweli kabisa.
Na sasa hivi watu hawakutarajia, especially wale wakubwa wa Sabato, ya kwamba mimi na Ndundhi tutasilimu kama alivyosema Suleiman. Tumekaa katika Kristo, kama mimi nimekaa miaka 13 katika kanisa la Kisabato nikiwa kiongozi, Ndundhi amekaa miaka 20. Sasa muda wote huu unajua pia wanaleta hoja ya kwamba tulikuwa tumeenda kule kutafuta maslahi, ndio maana tumerudi katika Uislamu. Lakini Sheikh Yahya, wallahi mtu yoyote ambaye amekwenda kutafuta maslahi mahali fulani huwa hachukui muda, anakaa pale muda kidogo asharudi kule kule. Lakini wewe fikiria miaka 13 nimekaa tu katika Ukristo, alafu wanaleta ile issue ya kwamba tumeenda kutafuta maslahi. Ndundhi miaka 20 tumekaa kule, ndio ni ukweli tumekaa muda mrefu huo, lakini wallahi tulipokuja kugundua kwamba kumbe tuko katika njia ambayo si ya haki, tukaachana na ubatili na tukaifata haki.
Swali linakuja.
Naam.
Unajua kuna kitu kimoja, nyinyi mmeugura, mmewahama na mmetangaza katika kanda nyingi, na hata tokea siku ya kwanza nikiwatamkia shahada niliwauliza hiyo swali mara mbili, hata mkanishangaa.
Naam. Naam. Ndio. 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 Naam. Naam. Naam.
Mmepewa kitu?
Naam.
Mmeahidiwa kitu? Mmeweka sawa, na hayo mengine yote Mwenyezi Mungu ndio anajua mioyo yenu, na Mwenyezi Mungu awathibitishe.
Amin. Amin.
Lakini kuna kitu kimoja, kwa nini hawa watu wamewang'ania wakawaita ofisini makao makuu yenu Nairobi, wamewaita, sijui wamewaahidi nini, wanataka mrudi.
Naam. Naam. Ndio, ndio, ndio. Kabisa.
Kuna kitu gani inafichwa hapa?
Naam, nashukuru sana. Hilo ni swala zuri sana Sheikh Yahya ambayo umeuliza. Kusema ukweli ni kama alivyotangulia kusema kwamba kusilimu kwangu mimi na Ndundhi imekuwa pigo kubwa sana. Imekuwa pigo kubwa sana kwa kanisa la Kisabato.
Naam.
Na watanisamehe, si kwamba eti tunajiinua ama tunajisifu, lakini wanafahamu kazi zetu. Ulimwengu mzima unafahamu kazi zetu. Jinsi ambavyo tulikuwa tunapambana na ndugu zetu Waislamu katika mihadhara ya kimataifa, tunapambana, tunaenda kila mahali. Sasa kule kuna pengo ambalo sisi tumewacha. Ili hii hoja ya kuja kutung'ang'ania ili tupate kurudi, lile pengo ambalo Ndundhi amewacha, lile pengo ambalo mimi nimewacha, wallahi sijui kama kuna mtu anaweza ziba yale mapengo mawili. Ndio, ndio.
Ni kama waliosomesha hapa pwani hasa.
Naam, naam, naam. Naam.
Wewe ni Ndigo na Ndundhi ni Mgiriama, kuna siri gani huko pwani na mlikuwa mnatumiwa katika kazi gani?
Naam, mimi ni Mdigo kabisa. Ni Mgiriama, safi kabisa. Naam.
Kwa sababu tulikuwa tunakutana katika kaunti tofauti tofauti, tulikuwa unatumwa nje ya Kenya, ndani ya Kenya, Kongo, lakini hasa hapa pwani hapa, kwa sababu hapa kuna mtikisho fulani.
Ndio, ndio. Ndio, ndio, ndio. Naam.
Kazi gani hasa shekhe mlikuwa mnafanya?
Safi kabisa. Nitaanza na swali ambalo umeliuliza kuhusu cheti, nitajibu mara moja alafu nije kwa hili swala la pili sasa. Kwanza nimeona katika pia social media hivi karibuni kuna wametumia mbinu ya pesa imeshindikana, maana sisi hatukufata pesa katika Uislamu, tumefata haki.
Wale wahindi wataongezea mshahara.
Afadhali wameahidi vitu vingi sana shekhe, mengine siwezi weka dhalala, lakini wameahidi vitu vingi sana. Ila sisi, mimi nitawaambia tu kitu kimoja, na si wakuu wa Kisabato peke yake, hata wakuu wale wasiokuwa wa Kisabato, sisi hatuna haja na pesa zao. Hatuna haja na pesa zao. Sisi tuna haja na haki hii ya kumjua Allah, ya kwamba ndiye Mungu wa kweli na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mtume wake. Yani ya class, hatuna haja ya pesa zao wala mali zao. Swala la nimeona katika social media pia wamejaribu kutudhalilisha ili ndugu zetu Waislamu wavunjike moyo, especially kwa swala la vyeti, ya kwamba sisi hatujatrainiwa katika institution yoyote ile ya uchungaji, ya kwamba sisi tulikuwa wainjilisti tu wa kawaida, tunazunguka mara huku mara huku. Sasa wacha niweke bayana hii siku ya leo.
Naam.
Sheikh Yahya, mimi na Ndundi na amenitangulia katika kanisa hili, lakini kuhusu kukuwa trained as a pastor, wallahi hili naliweka wazi kwa viongozi wote wa Kisabato na hata wale ambao hawajui kunaendelea nini. Kanisa hili la Kisabato wametusponsor, viongozi wametusponsor kwenda university moja kule Eldoret, inaitwa University of Eastern Africa Baraton. Lengo na madhumuni ya sisi kupelekwa kule ilikuwa ni kwenda kutrainiwa uchungaji. That was a pastoral course ambayo sasa ukienda pale, ile ni university ambayo inatambulika ulimwengu mzima, ni university ya kimataifa, Baraton University.
Baraton maarufu.
Sio university zile za Mikanjuni, mtu anaenda mlango wa nyuma. That is an international institution ambayo wachungaji wengi wa Kisabato wamepitia hapo. Ili uweze kuitwa mchungaji kamili mpaka upitie hapo. Sisi tumepelekwa pale mwaka wa 2013. Meja tumefanya theology na tukafanya entrepreneurship, hizo kwa zingine ndogo ndogo, lakini ile major course ni theology, pastoral theology. 2013 ndo tumepelekwa pale, tukaanza vizuri pale na tukagraduate 2015 pale tumetoka pale tukiwa tumegraduate as pastors. Kwa hiyo swala la kwamba hatuja train kwa any institution, hilo swala mimi nafuta. Wallahi hilo swala kama kuna kiongozi yoyote wa Kisabato anaweza kupinga, nasubiri apinge. Maana hawa ndio walio wetu kule juu kutushusha sisi hedhi. Kuna kama ujumbe juzi Mwalimu Chaka ameposti kwa timeline yangu, sitaogopa kumtaja. Mwalimu Chaka wa Musa ameposti hiyo post kwa Facebook yangu, na na imani ya kwamba Mwalimu Chaka amepewa ujumbe huu na baadhi ya viongozi ambao tulikuwa chini yao ili watudhalilishe ya kwamba Ndundi and Rajab Waziri have never trained as pastors in any theological institution, they were just evangelists, sijui ni maskini wa hai. Unaona upuzi kama huu sasa.
Mkiwa na mlipokuwa na wao nyinyi mlikuwa ni watu wakubwa, mnaheshimika na nini, lakini mlipokuja huku
Naam. Yaani sasa hivi tumetoka tumekuja kwa Uislamu, ndio leo hii kuna hali ya kudhalilishana, lakini wakati tulipokuwa kule hata red carpet tunawekewa unapita bana. Lakini leo hii tumetoka kule tumesilimu, tunachafuliwa majina. Kwa hiyo kuhusu training ya pastor hiyo mimi nimeweka wazi, walitutrain wao, lakini wala ninashukuru, maana nimegundua kama kuna watu ambao wako tayari kufa kwa ajili ya Allah na kutetea Uislamu ni sisi Waislamu wenyewe.
kwa ndio. Naam.
Maana mbali na fitina zao, nimeona wengi katika sisi Waislamu tuko na msimamo, wamethibiti wale wanafiki, na leo hii nashukuru Mungu, maana wengi wa Waislamu, ndugu zetu Waislamu wameamini kweli tumeslimu kiukweli na tumefuata haki kabisa.
Naam. Naam.
Swala la pili sasa kuhusu hapo Digoni, unajua sasa wengi watu tunapewa transfers.
Kwanza AMR.
Mali maana yake ni Adventist Muslim Relations. Hii ni idara ambayo makao yake makuu yako General Conference ambayo ni USA. Na idara hii iliundwa, lengo lake, okay, lengo la nje nje ni kuunda mahusiano mazuri baina ya Wakristo wa Kiadventista na Waislamu. Ndio maana ikaitwa Adventist Muslim Relations, yani mahusiano mema kati ya Wasabato na Waislamu. Sasa hilo ni lengo ambalo wao wanasema ndio lengo, na wallahi idara hii iko pana sana Sheikh Yahya. Na hata pia naomba ndugu zangu Waislamu ambao wanatazama kanda hii tufunguke macho sana. Leo hii kuna watu ambao wanamaliza Uislamu mbali na sisi wenyewe kujua. Idara hii lengo lake la nje ni hilo, lakini wallahi ajenda kuu ni kuwaritadisha Waislamu.
Subhanallah.
Wacha tu nizungumze ukweli, na imani wanapotazama kanda hii watanithreat sana, watanishtua sana, lakini wallahi mimi hakuna mtu namwogopa.
Allah yuko pamoja nawe na sisi tuko pamoja nawe.
Wacha mimi nizungumze ukweli, na hii inayozungumzia hapa Sheikh Yahya na ndugu zangu Waislamu wote ambao wananiangalia, si kwamba nimetoa yote, hii ni kama thuluthi, wala si thuluthi pia.
Wewe ongea ukweli.
Kuna mengi makubwa tutazungumzia baadaye, lakini lengo la idara hii ilikuwa ni kuwaritadisha Waislamu ya kwamba kila Muislamu aweze kukua Mkristo tena wa Kisabato.
Naam. Subhanallah.
Hilo ndio lengo kuu la idara hii. Lakini lengo la nje nje utaona kwamba ni mahusiano, na kuna mbinu nyingi sana ambazo zimebuniwa kuhakikisha kwamba Waislamu wanamalizwa kimpangilio bila wao wenyewe kujua. Hapo Digoni tayari hapo Wallahi kuna vikundi mbalimbali, kuna vikundi huku Msambweni, kuna vikundi Kwale, kuna vikundi hapa Coast nzima, vikundi vya kina mama na wazee ambavyo vimeundwa alafu vinamilikiwa na wakuu wa Kisabato. Wanavimiliki vile vikundi wakivipatia fedha, wakisema ya kwamba wafanye nini waweze kujimudu kimaisha. Lakini lengo la mwisho sasa unajua siri hapa iliyopo ni kwamba mimi nikikupatia sima na nyama, wewe utakuwa kule usiku nyumbani ukilala unaniimba mimi.
Wanasaidiwa ile kweli,
Lazima utaniimba mimi kama ndio kama wimbo sasa. Dakika ya mwisho mimi nikikwambia bwana Uislamu sio dini bwana, na ukicheki mimi nilikuwa na kubusti busti, na mtu akiwa imani yake ni dhaifu, basi anamwacha Allah anajiunga na uongo.
wanajua
Sasa lengo la vikundi hivi ni kuhakikisha kwamba vyote wote wale wanakuwa Wakristo wale. Wanapewa tu mikopo mikopo, si wanapewa pesa, wanafanya miradi.
lengo ni kuwaritadisha Waislamu na pia kukashifu.
Inakuadidisha kabisa. Kukashifu kabisa. Kuna vikundi vingi sana ambavyo nataka next time tukiwa na muda mzuri tuweke hewani, maana niko na ushahidi wote. Sasa lengo la idara hii ya AMR katika kanisa la Kiadventista, hii ni idara ya kikora bana.
Na umewahi jenga madrasa ama msikiti ama?
Hawa watu bana wamepenya kila mahali, shekhe yangu. Acha nikwambie ndugu zangu.